Wanajua ukiambiwa taja watu watatu ambao rushwa kwao ni mwiko, inawezekana Halima nikawa namba moja afu nikawa na wengine ambao wananifanania hivyo. Kwa mimi sina thamani ya kipande cha fedha. Kazi zangu zote nimekuwa nikifanya kwa uaminifu na kwa mapenzi toka moyoni. Sina maigizo. Maana tunajua sasa hivi anasema Mdee na wenzake. Maana mimi ndo napigwa mawe kweli kweli. Kwa maana yake ninaposema Mdee, maana ndo naonekana ndio kiongozi katika hili na lazima nikubali responsibility hiyo. Unajua unapokuwa kiongozi unapigwa yote, mengine ya kweli, mengine ya uongo, nabeba kwa niaba ya wenzio, lakini hiyo ndio mzigo wa kuwa kiongozi. Kwa niwahakikishie wanachadema kwamba wanaosema nimenunuliwa, sababu uzuri ni kwamba fedha ukipewa huwa haina siri. Yaani kama nimepewa bilioni 1 ama milioni 200 haina siri. Ama itakuwa kwenye akaunti ama itakuwa nyumbani, labda nimebeba kwenye zile sandarusi, haina siri. Na kwa kuwa haina siri, walionipa watasema kama hapa ninakana kwamba hajafaje, hajanipa. Watasema Halima tulikupa siku fulani ukafanya so and so and so. Watasema. Sasa mimi nasema hapa hakuna yeyote aliyepewa hela, na kama kuna mambo yoyote yaliyotokea yalikuwa na dhamira nzuri kabisa ya kujenga taasisi imara, kustrengthen baraza la wanawake na kustrengthen siasa za wanawake na ushiriki wa wanawake katika siasa za nchi hii. Kwa nitoe uhakikisho kabisa kwamba hakuna yeyote aliyelipwa. Jamani, mimi ni muhanga jamani wa siasa za nchi hii, muhanga kweli kweli. Na tunapozungumza nina makesi mengine yamebaki. Tunapozungumza juzi tumetoka kwenye uchaguzi mkuu. Mimi kati ya wagombea wengi, ni bahati mbaya tu internet yalizimwa. Mimi kati ya wagombea wengi ndio nilikuwa wa kwanza kwenda kwenye vituo asubuhi kuonyesha namna gani uchaguzi umekuwa rigged. Kwa nitakuwa mwenda wazimu. Jana nimeonyesha uchaguzi ulivyoenda, alafu leo ninapokea mpunga. So what? Kwa ninadhani kwamba ni muhimu haya yasemwe ili watu wengine wasije wakachukulia hizi changamoto zinazotokea kama sehemu ya kutaka kukivuruga chama, kuvuruga taasisi yetu, kuchanganya wanachama na kadhalika. Leo asubuhi niliamka nikiwa na mamangu nyumbani. Nikamwambia mama, nipe neno. Akaniambia kasome Zaburi ya 35. Kwa naomba na nyie msome Zaburi ya ngapi? 35 mkirudi huko kwenu. Hiyo Zaburi itawapa mambo mengi sana. Kwa najua kuna watu wanavizia. Yani Halima ndio wakati wake huu. Sasa mimi nasema kwa kuwa mimi moyo wangu umenyoka na moyo wangu ni mweupe, anayefikiria ni wakati wangu sijui kufanyeje, imekula kwake big time. Lakini pili, tumekuwa tukidanganya danganya, unasikia care alert. Leo nimeamka asubuhi niko zangu Mbweni huko na wazazi wangu. Nasoma kajitu kamoja ambako sikajui ni kanani by the way. Sijui kama mwe kumtafutia au kutafuta hata mwanachama mmoja Chadema, maana siku hizi ndo anakuwa source wa taarifa Chadema, anasema wamefungiwa magorofa sijui wapi, sijui Masaki sijui. Unajua nikamsoma nikaona huyu dogo ama kubwa ama sijui ni mtu aina gani. Inawezekana naye analipwa na watu kuvuruga vichwa vya wanachama wa Chadema ili tugongane. Sasa Chadema anajua anawasaidia, anapa information Kumbe anaweza kaa na kamoja kana ukweli, lakini vile 99 vyote ni uongo. Kwa hiyo tunavuruga kichwa, tunavurugana, maisha yanakuwa hayaendelei. Sisi wote hapa kila mtu ametoka kwake hapa. Kila mtu ametoka kwake. Hatujai kupata ulinzi sio tu wa usalama wa taifa, hata wa mgambo. Sio kama mnaelewa vizuri eh? Kwa hiyo hakuna ulinzi wowote. Sisi tunalindwa na Mungu. Kwa ninashauri sana huyo mtu uko ajue kwamba atasubiri sana kama anaweza kanichonganisha na chama changu. Atasubiri sana kama anadhani anaweza kanichonganisha na wanachama na taifa kwa ujumla. Nimesema niliweke hili ili tuwe makini na tahadhari kwa kila jambo ambalo tunaletewa, kwa sababu linatengeneza mgogoro baada ya kutuunganisha pamoja. Nikija kwenye msuli wa mambo sasa, huu ulikuwa tu ni utangulizi. Kwanza niseme hivi, tuliitwa kuhudhuria kamati kuu tarehe 25. Mimi binafsi nipata barua saa 10 kasorobo jioni. Nipata barua kwa njia ya simu, na naamini na Mheshimiwa Matiko nadhani ya kupata, lakini wengine kila mtu alipata kwa muda wake yeye. Lakini wote kwa wote ni kwamba tulipata tarehe 25. Tukitakiwa kuhudhuria kikao cha kamati kuu tarehe 27 saa 2 asubuhi. Kutokana na sintofahamu iliyojitokeza tarehe 26 mwezi wa 11 tulimwandikia barua katibu mkuu tukimwomba asogeze kikao mbele japo kwa wiki moja, na tulifanya hivyo. Mosi, utaratibu wetu wa kikatiba wa kawaida unasema mtu anatakiwa kujulishwa makosa yake kwa maandishi na kutakiwa kutoa majibu katika muda usiopungua wiki 2, apewe nafasi ya kujitetea mbele ya kikao kinachohusika, na baada ya kusikilizwa na kujitetea uamuzi utatoka baada ya wiki 2. Lakini katiba yetu vile vile inaruhusu mazingira ya dharura ambayo kama tunadhani kwa maslahi mapana ya chama jambo linahitaji kusikilizwa kwa haraka, linaweza likasikilizwa kwa haraka. Kwa hiyo siko hapa kusema kwamba tulivyopewa short notice kulikuwa kuna makosa, hapana. Short notice ilikuwa ni sahihi kutokana na tafsiri ya mtu aliyeandika barua ya swala la dharura. Lakini kwa upande wetu tulidhani kutokana na pressure kubwa iliyopo na kutokana na press ambayo ilikuwa imeshazungumzwa na katibu mkuu, ikaongea mambo mazito sana, mazito sana. Nasema mazito sana kwa sababu familia yako ambayo unajua inakujua ndani nje, afu ikiibuka na matuhuma kubwa sana zingine ambazo zinahusiana na manunuzi, tukadhani kwamba ni busara labda tuombe extension ili hasira zetu zipungue, kwa sababu kila upande ulikuwa na haki ya kuwa na hasira vile ilivyokuwa. Kwa Tuliandika barua wote kuomba wiki moja, tukitambua kwamba katiba ina provision inayosema kwamba si chini ya wiki mbili, kwa inaweza kawa wiki tatu, inaweza kawa mwezi, inaweza kawa mwezi na nusu, ili ituwezeshe kila mmoja wetu tukiweza kwenda kwenye kikao, twende kwenye kikao zile hasira zetu ziwe zimepungua kidogo, ili tukifanya maamuzi tusifanye maamuzi yenye hasira kali, sababu the tension was so high. La pili, tarehe iliyopangwa kikao husika na muda ambao tuliambiwa tuhudhurie, kulikuwa kuna uhamasishaji mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii iliyokuwa ikifanywa na viongozi wakubwa na wengine tena ni wajumbe wa kikao ambacho tunaenda kusikilizwa na kuhukumiwa nacho, wakiwaambia wanachama waje watushughulikie, watupige mawe, watupige mayai visa kwa sababu ya usaliti wetu. Sasa sisi kibinadamu tulidhani kiusalama kama binadamu lisingekuwa jambo rahisi kuweza kuhudhuria kikao katika mazingira hayo. Watu wa rufaa, baraza kuu, tusiporidhika na baraza kuu tuna fursa kwenda mahakamani. Kwa kila kitu kinategemeana na mazingira. Na siwezi kutoa majibu, siwezi. Mimi sio nani wanaita mtabiri. Mimi sio mtabiri. Lakini nikwambie tu kwamba tutahakikisha tuna exhaust mifumo yote ya haki mpaka tuweze kufika mwisho. Peter Mwananchi tumeijenga BAWACHA kwa ustadi mkubwa, juzi imetunyoshia mkono. Okay, niseme hivi, ni kweli wale wote nimewajenga, watu watoto wangu wale. Lakini muhimu kaelewa kwamba changamoto zinavyotokea kwa wengine ni fursa. Unajua kila mtu ana uwezo wake wa kuanalyze mambo. Anaweza asiangalia issue ambayo labda inahusu Halima na wenzake, yeye akaangalia kwa jicho la ngapi? Kwa jicho la tatu ama la pili. Na ndivyo binadamu tulivyo, si ndio? Na kwa mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu inawezekana kuna mtu alikuwa anacheki ile nafasi kwenye kiti pale anaitamani afu hajalia timing vizuri, si ndio? Kwa Halima kateleza, na ndio sana. Kwa ndio binadamu, si ndio? Na ndio maana nimesema hapa kwamba kipindi cha mikingamo na changamoto kinakusaidia vizuri ujue rangi za watu zikoje. Kwa hiyo unajua rangi za watu zikoje, lakini vile vile ina define aina viongozi uliokuwa nao. Umeelewa? Kwa hiyo nikwambie tu kwamba nashukuru Mungu kwamba tuna BAWACHA kubwa na nyie mmeshuhudia tulikuwa chama ni chama cha upinzani, lakini tuliongoza na kuwa na wanawake wagombea wenye nguvu, walikuwa wabahatishi kampeni kabisa, wenye nguvu. Lakini tatu, mmeshuhudia kampeni hizi. Kwa sababu mimi mwanasiasa mkongwe, nimeingia kwenye siasa ya muda sasa zaidi ya miaka 16. Kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha yangu ya kisiasa, kwenye mikutano ya kampeni, wanawake ambao zamani walikuwa wanakaa majumbani hawaji kwenye mikutano ya kampeni, this time wamekuja kwenye kampeni massively. Lakini wengi ukiuliza nyuma yake kuna nini, sema jeshi kubwa la BAWACHA ambalo lilitufundisha kwamba kupambana ni habari ya mjini. Sio kama naona vizuri eh? Kwa yote yana faida, yana hasara yake. Lakini niseme tu kwamba nashukuru hata hivyo waliojitokeza kutunyoshea kidole vile vile wanahesabika, ni wachache tu. Na hayo mambo yapo, huwezi kuyakwepa. Hilo la kwanza. Kutozungumza baadhi ya vitu ndio kumenufaisha maadui. Labda mimi nitasema ni the opposite. Kwa sababu unapozungumza sana adui anatafuta gap iko wapi, si ndio? Kwa mimi nataka tusizungumze sana. Kama tunataka kuzungumza tutazungumza nyumbani. Ili maadui wasipate faida. Nadhani umenielewa. 2010 yalitokea, tukaenda Chama chetu hakina msimamo. Nisikilize. Kutokubali uchaguzi hakuna maana hutaenda kushiriki kwenye vikao vya maamuzi katika ngazi mbalimbali. Unakataa ushenzi uliotokea, lakini lazima uingie kwenye huo huo ushenzi ili uweze kukabiliana nao. Mimi siamini ni ujanja kukimbia kwenye vyombo vinavyofanya maamuzi. Unasema mapungufu, ukishasema mapungufu unaenda kupambana nao ili kukabiliana na mapungufu hayo. Hiyo ndo principle. Ndio maana nimesema kukataa kwetu 2010 wala sio ukigeugeu na kwenda, ni kwamba tulisema kuna shida hii, lakini tutaingia kukabiliana na shida hiyo. Ndio maana ukaona matokeo ya 2015 yalikuwa tofauti, yalikuwa mazuri. Sasa tusingekuwepo mjengoni kule miaka mitano angetusikia nani? Si unanielewa vizuri? 2015 tulikataa mikutano ya hadhara ikazuiliwa, tukawa mjengoni. Sio kama naelewa vizuri? Nyie mnajua na mimi matokeo yetu ya 2020 yangekuwa sawa sawa, yalikuwa ni bora by far kuliko 2015. Sio kama mnanielewa vizuri? Kwa katika muktadha huo huo, watu kwenda kule ni lazima na ni muhimu kwa mustakabali mpana wa taifa na mustakabali mpana wa chama chetu, kwa sababu labda hiyo tofauti, kwa sababu tuna wanawake, lakini kama watu kwenda kuingia ni muhimu, kwa sababu wakiingia kule ndani watapambana kule ndani, hata kama wako 10, 15 ama 20, ili 2025 hili joto na vuguvugu litapoa tu, alafu tunaweza tukafanya vizuri zaidi hata kama tulikuwa tuko wachache mjengoni. Kwa hayo tunadhani nimeeleweka vizuri. Mwanahalisi, tutawezaje kwenda baraza kuu wakati tumeogopa kwenda kamati kuu? Nadhani hukunisikiliza nilivyozungumza hoja ya mwanzo. Nilieleza kwa nini hatujakwenda kamati kuu. Hatukukaidi, ila nilizungumza yale mazingira ya mwanzo. It's true. Baraza kuu lina watu wengi. It's true. It's true. Sehemu ya wajumbe wa baraza kuu ni wajumbe wa kamati kuu. It's true. Mwenyekiti aliyechea kikao cha baraza kuu cha kamati kuu ataenda kuchea kikao cha nini? Cha baraza kuu. It's true. Lakini wale ni familia yetu. Na naamini kwenye familia tumepata muda wa kuheal, tutaenda kujadili mambo kama kundi moja ambalo tuna nia njema ya kuhakikisha kwamba mtoto wetu Chadema anakuwa katika amani na utulivu, na ni tumaini la Tanzania. Kwa hiyo tumaini la Tanzania kwa gharama yoyote aligombea, hilo la kwanza. La pili, Nusrat ametokaje, katolewa na nani? Hilo ni swala ambalo mnatakiwa muende kwenye ofisi ya DPP mumuulize, ama kwa mtu si mkurugenzi wa magereza. Mimi hapa sio mamlaka yangu kabisa, ama mahakamani. Yaani hayo maeneo matatu ndio utajua. Lakini ukiuliza mimi, na mimi huwa sishughuliki na habari za barabarani zinazosemwa. Mimi napenda kwenda kwenye source. Jamani, kwa baada ya kusema haya nadhani tumemaliza. Niwashukuru sana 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 kwa muda wenu. Leo naona kamera zilikuwa nyingi, si ndio mlikuwa mnafikiria nakuja kuunga? Siungi popote. Mimi nipo sana, yani Chadema ni nyumbani, na niwashukuru wazazi wangu jamani. Kama mnaona Halima Jembe ndio wale wazee wawili kule wamenitengeneza. Kwa hiyo na wamenikuza kwa misingi ya nidhamu na msingi wa unyoofu. Ndio maana nasubutu kusema hapa leo sijala cha mtu, na kama kuna mtu ana ushahidi nimekula cha mtu aje aseme. Siwasiliani na mtu yoyote, maana nasikia juzi mtu anasema kuna simu fulani sijui ameenda sijui wapi kule wapi Dodoma sijui Chamwino sijui si mara anapewa waziri. Wewe dogo, kama unakula huku na huku unapata mpunga kwa tweet zako za uongo, pambana na hali yako, usidili na mimi kabisa. Ni hayo tu jamani, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki.